Mashoto kaiweka kwenye njia kule, lakini bado nafanya namna gani mzaa ule anamwacha golikipa, nafasi ile kwa Yanga, anaweka kwenye nyavu, Yanga wanatangulia. Beki alifanya maskara yale, mpira ukamkuta Abdul Karim Yunus, kama alivyofanya Ruangwa anafanya tena na hapa Mkwakwani. Yanga wakipata goli la kutangulia, goli la kwanza kwa Yanga, na moja kwa moja akipatia Yanga goli. Alikuwa anakimbia huku anaangalia angalia nyuma kama kuna mtu anakuja, Ayubu Super akategemea huruma ya mwamuzi, lakini Abdul Karim Yunus akaenda naye akamwita golikipa, akamwambia habari za asubuhi, akamwambia salama, upo? Nipo. Akamwambia sawa, si tunaenda zetu huku baharini. Akamwambia mimi naenda mabanda ya papa, akaisukumiza kwenye nyavu. Bado Yanga wanaonana vizuri, ile watu anaingia ndani ya box, nafasi ile kwa Yanga, namna gani ndani ya box, piga chini ile, goli la pili, goli la pili wanapata Yanga. Kama ilivyokuwa la kwanza, beki alijichanganya tu kidogo ile, beki alijichanganya katika kuondoa ile, ikagongwa kisigino, akaingia nao ndani Abdul Karim Yunus, akamweka beki upande wake wa kulia, akakunjuka kushoto. Kilichotokea unaweza kusema amelipa. Yanga walifunga goli la pili hapa na Coastal Union ya wakubwa, na mpira ukapitiliza kwenye nyavu mpaka nje. Kida Makunda, wote walikuwa ni mawinga hatari. Edibili, goli walilofunga Yanga la pili hili. Yanga dakika zikiwa zinaelekea za mwishoni mwishoni hizo, joto nacho kikizidi kuongezeka ndani ya jiji la Tanga. Free kick inaelekezwa kwa lango la timu ya Yanga kule, nagonga kichwa na kwenda nje, kona. Arafat Swakali ule mejezwa nyingine kule, nagonga kichwa, wanapata goli Coastal Union. Ilipigwa kona ndefu ndani kule na akautumbukiza kwenye nyavu mpira ule. Kama unamuona vizuri ni beki wa kati Hussein Idi namba 36.